Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Paula.
Mtu na mjomba wake hao.
Ni mtu na mjomba wake?
Yule si anamuita dada.
Nani?
Nanili yes anajiita nani Juma Masanja. Juma Lokole Masanja.
Ndio anajiita hivyo.
Alafu yule si dadake akawa anamuita si dada Kajala.
Nani? Kajala, sawa.
Anamuita dada yake. Oh, mtoto wa Kajala ni mjomba wake na Juma Lokole. Maisha burudani. Lakini Juma Lokole anakuambia mwanzo
Sio mjomba wake, ni mwipo wake Juma Lokole.
Mwipa.
Mwipwa.
Ndo nini hiyo?
Mwipwa manake mwipwa manake ni mtu ambaye anamuita yani sio mjomba wake, yani kwa mtoto sasa manake yule ni mwipwa.
Ndio Kiswahili hicho? Si mjomba wake yani. Si anamuita mjomba.
Alafu Juma Lokole nali Paula ila akitaka kumtambulisha nali Juma Lokole anasema huyu ni mjomba wangu, lakini Juma Lokole anasema huyu ni mwipwa wangu.
Paula anamuita uncle. Mjomba wangu. Kiswahili kigumu sana. Juma Lokole kwa asibi kidogo ameshajiongezea mandugu, lakini japokuwa zamani akasema kwamba alikuwa mpendi Kajala kwa sababu alikuwa anamchukulia Esma mume wake. Yaani kama Kajala alikuwa anatoka na Peti ambaye alafu kipindi hicho bado Peti alikuwa na Esma. Kwa Juma Lokole akawa mpendi Kajala, lakini Esma amekuja kumpenda Kajala kwa sababu Kajala ameachana na Harmonize, akaamua awe dada yake. Unaona unafiki wa dunia ulivyo? Unafiki kiwango cha lami.
Kwa hapo unaona ni unafiki mkubwa
Mkubwa sana yani. Kwa maana yake yani alipoona tu ameachana, unaona yani
kwamba Kajala alipoachana tu na Harmonize na Juma Lokole akamsamehe.
akamsamehe kwamba sawa ulishatembea na Peti ambaye Peti ni shemeji yangu kwa Esma, lakini mimi nakusamehe unakuwa dada yangu. Maisha yaendelee. Kwa maana yake yani ye chuki yake ni kwa Harmonize. Yani alikuwa anaumia akimuona Kajala yupo na Harmonize. Alikuwa anaumia sana Juma Lokole.
Bwana, sasa Juma Lokole bwana hapa ameweza kumposti Paula, na jana tuweza kukwambia Paula bwana karudi kwa kasi kwelikweli mitandaoni.
Kabisa.
Na alirudi na ujumbe wake ambao unasema kwamba kuna umri ukifika inabidi uache kuwa rafiki wa kila mtu, wengine ibaki salamu tu inawatosha.
Inatosha. Kweli.
Sasa baada ya kusema hivyo Juma Lokole akaja akasema haswa anko.
Kabisa. Okay.
Alafu akasema sikia mambo hayo.
Anko.
Baadaye komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu kwamba sisi pia hatutaki urafiki na wewe, utatufundishia tabia yako mbaya watoto wetu. I love you daddy. Hapa kamalizia I love you daddy.
Ile video ambayo alisikika anamuita Harmonize Rayvanny kwamba I love you dad. Jamani Paula. Paula wa moto. I love you daddy.
Acha.
I love you better, you know. I love you too.
Sasa kwamba kwa umri gani sasa alionao huyo naye? Kwa sababu kwamba kila nikimuona huyo binti nakumbuka I love you daddy. Kwa sababu kwamba rudi shule dogo, ulimwengu huu tuachie mama zako.
Sisi tulishashindikana.
Tudili nao.
Kwamba wenyewe kwamba tushapigwa na matukio mengi sana. Rudi shule kwanza, ulimwengu tuachie sisi. Sisi ndo tunaujua unakoelekea.
Mama zako. Sasa kwamba nani akutake wewe uwe rafiki wa mwanae, uwafundisha watoto tabia za kikubwa nyoo. Kwa sababu kwamba sawa mkubwa mwenzetu. Kwa sababu kwamba Paula arudi shule tu. Haya maisha ya makasiriko tunayajua ambao tushachoka kudanga.
Tayari sana. Hao ni wanajua wao ambao washachoka kudanga.
Haya maisha ya makasiriko tunayajua sisi tuliochoka kudanga. Mtu umeshadanga mpaka umechoka.
Ukuta ashadanga mpaka akachoka akasema ya nini niendelee? Mbona kabla najiumiza bure tu, bora niache. Hao ndo awaachie dunia yao.
Huyu mwingine anasema kwamba mpendwa, tunajua hayo tayari. Kwa sababu kwamba dogo ana mambo huyo. Huyu mwingine anasema kwamba namtoa jamani. Hapa ameandika matusi. Kwa sababu kwamba hata sijui nacheka nini aise. Kwa sababu kwamba kwa umri gani walionao. Kwa sababu kwamba kojoa ukalale wewe. Mwenzako anatangaza matokeo ya shule, wewe I love you daddy.
Na ni mtoto wa nani nani mtoto wa Mona Lisa.
Sonia.
Sonia anatangaza matokeo yake form 6 kafaulu fresh, lakini yeye bado watu wanakumbuka I love you dad. Jamani, aishapita yale, msamii mtoto wa watu.
Kweli. Huyu hapa mwingine akasema kwamba kwanza nani atakubali mwanae awe rafiki yako?
Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba ushauri mzuri sana angempa mama yake huu ushauri.
Kwa mtoto amshauri mama kwamba mama, kuna umri ukishafikia ya kumshauri mzazi wako, kwa sababu unajua unaweza kuzaa mtoto akakuzidi akili.
Mtoto mshauri. Lakini sio vibaya. Yeah.
Kwa hiyo mtoto mama akawa unashauriwa, unapata ushauri kutoka kwa mtoto wako. Mama atakuwa tufanye hiki, mama atakuwa tufanye, sio ajabu, kawaida sana.
Hiyo ipo na sio ajabu.
Kwa hiyo wanaosema kwamba angemshauri mamake wako sahihi,
Huyu mwingine anasema kwamba kweli umri wake ni mdogo sana, kachelewa sana kujua hilo. Kwa sababu kwamba si pale unapokuwa huna soko tena utaambia shikamoo. Kwamba si pale unapokuwa huna soko tena utaambia shikamoo, sio tena mambo.
kwamba ukiwa una soko
Utaambia shikamoo, sio tena mambo. Huyu mwingine anasema kwamba chezea jamani. Huyu mwingine anasema kwamba huyu naye taira kweli kweli. Kwa hiyo na yeye kashaingia kwenye game la watu wazima, eti marafiki wabaya. Nani anataka kuwa na urafiki na wewe? Kwamba nani anataka kuwa na urafiki na wewe? Uje uchukulie wanaume za watu, peleka ujinga wako huko.
jamani, kwamba nani anayetaka hajachukue mabwana za watu. Mbona wanakasingizia katoto ka watu? Kwani kamemchukua nani?
Si bwana wa Kajala.
Mume wake na nani na Ivan.
Lakini bwana mama yake pia.
Nani Harmonize? Ile sikaga ni michongo, yani alitongoza kabidi aweke sasa kwamba acha tuendelee kumdadisi huyu kijana mpaka tumshike anachokitaka ni kipi.
Nani?
Harmonize. Yes, yani manake hakukubali moja kwa moja, ila akasema tu haya basi, haya poa, ndo kadi kurekodi manini yale ili aje baadaye avujishe.
Okay. Umegasa kwamba yeye bado ubwabu wa shingo hajatoa, kwamba yeye bado ubwabu wa shingo hajatoa, asitake kujifanya kakubuu kwa hizo skendo zake. Kwa sababu kwamba vijembe, ila ndio ukweli wenyewe. Kwa sababu kwamba kwa umri upi sasa ulionao, asubiri kwanza, ndio kwanza kumekucha. Mngesa kwamba kwa umri gani aliokuwa nao huyu mtoto hadi ajifanye kashaona mambo yote ya duniani. Mngesa kwamba mbona kama dogo lako Juma Lokole. Kwa sababu kwamba ila ukweli, ila kweli mwenzangu kwamba ila kweli mwenzangu hivi wewe gumegume ukawe na rafiki na Sonia aka kwamba aka mwenzangu anasema wapege tu salamu watoto wenzio zinawatosha, maana wana mengi. Wewe dili na akina Hamisa Wema ndo saizi yako kwa sasa hivi.
Kwa maana yake wale akina Sonia, wale wanafunzi wenzake, yeah.
Awape tu manake nimemwelewa huyu anasema yeye kashakuwa gumegume, so hawezi kuwa na urafiki na Sonia.
Ambao ni wadogo wadogo.
Anasema aka mwenzangu wapige tu salamu watoto wa wenzio zinawatosha.
Haya. Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.